Siku ya jana kupitia mtandao wa Instagram, mmoja ya meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK aliweza kuandika ujumbe ambao hadi sasa hivi umekuwa ukizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna kuhusishwa ujumbe huo na msanii Harmonize ambaye ameweza kuondoka pale WCB na aliweza kuachia nyimbo kadhaa ambazo hadi sasa hivi zimekuwa zikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Meneja huyo aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: wameniblock ila funguo ninayomie. Sasa watu wa Instagram na wambea wakaanza kuchunguza ni nani ambaye ameweza kumblock meneja huyo, wakagundua kabisa kwamba Harmonize ndo mtu ambaye ameweza kumblock na hajamfollow kabisa kwenye mtandao huo wa Instagram, na huku ikielezwa kwamba moja sababu ambayo Harmonize imemfanya kuondoka pale WCB ni kuhusiana na ugomvi wake yeye na meneja huyu. Na kama unakumbuka, tangia taarifa za kuondoka Harmonize pale WCB zianze kuvuma kipindi kile, meneja huyu ndo aliweza kuweka sawa taarifa hizo na kuambia watu kwamba kweli Harmonize sasa hivi hayuko WCB, lakini pia kabla ya kuondoka Harmonize WCB pale kulikuwa na ugomvi ambao ulikuwa unasemekana kwamba Harmonize na meneja huyu hawako sawa, kuna vitu ambavyo wanapishana, lakini pia meneja huyu inasemekana alishawahi kusema kwamba yani kumwambia Diamond kwamba Harmonize ana kipaji na hajui kuimba kabisa, kwa hiyo hawezi kuachana naye. Lakini kwa Diamond Platnumz hakuweza kufanya hivyo na akapinga kabisa kile ambacho aliweza kuambiwa na meneja huyo. Lakini kwa upande wa Harmonize aliweza kuchukia sana kwa kile ambacho aliweza kumwambia meneja huyo. Sasa Harmonize na Diamond Platnumz ndio wa kwanza kukutana kabla ya meneja huyo, kwa hiyo wana uhusiano kabla ya kufahamiana na meneja huyo. Lakini meneja huyo ameingia pale WCB design kama akaanza kuharibu ule uhusiano kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Lakini watu wanasema kwamba sababu ya kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu inasemekana kwamba kipindi kile Harmonize wakati yuko WCB, meneja huyu Sallam SK alikuwa hahusiki kitu chochote kuhusiana na Harmonize. Ndio sababu ambayo inaweza kumfanya aweze kufanya yote, kwa sababu yeye alikuwa hafaidiki chochote kabisa, yani hata kama Harmonize ameingiza pesa kiasi gani, kwa hiyo meneja huyu hahusiki kabisa, ni pesa hizo na ambaye anahusika ni Diamond Platnumz pamoja na rebo ya WCB pamoja na Harmonize mwenyewe. Na moja ya sababu nyingine ni kwamba kuna siku ilikuwa ni show ya Wasafi Festival 2018 kule Mtwara na Harmonize aliweza kupanda. Sasa Harmonize aliambiwa kwamba nyimbo ya Kwangwaru ambayo ameweza kuimba na Diamond Platnumz asiweze kuiimba. Sasa alipofika jukwaani akaanza kuimba na mashabiki wakadai aimbe nyimbo ya Kwangwaru. Harmonize akawathamini mashabiki zake na akaweza kuimba nyimbo hiyo. Sasa backstage meneja Sallam SK akazidi kumind sana na akasema kwamba huyu mtoto ana adabu kabisa, kwa sababu sisi tumemwambia kwamba hiyo nyimbo asiweze kuperform ili aweze kupanda na Diamond Platnumz, ila yeye ameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ugomvi ukazidi kuwa mkubwa, ndipo msanii Harmonize akamwambia Chibude, akamwambia kwamba bwana, fanya hivyo kwamba mimi niondoke ama meneja huyu aondoke. Lakini kama unafahamu tena kwamba Sallam SK ndo meneja ambaye anatafuta madili kwenye sehemu mbalimbali, hasa zile show ambazo Diamond Platnumz huwa anafanya nje ya nchi. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz ilikuwa ni ngumu sana kumsikiliza Harmonize na kuweza kumwambia kwamba achane na Sallam SK abaki na Harmonize. Kwa upande wa Diamond akaamua tu kwamba Harmonize aondoke, lakini Sallam azidi kubaki pale mjengoni ili masuala ya show za nje zizidi kuingia, lakini pia hata kwa upande wa Diamond atazidi kwenda kimataifa, kwa sababu Sallam SK ni mtu ambaye anajua kujipenyesha penyesha sana kule kwenye nchi za watu, lakini pia kwa sababu ya uzoefu wake wa kuishi sana Marekani. So kwa Diamond akaona kabisa kwamba Sallam ni mtu muhimu kuliko Harmonize. Sasa Harmonize akaambiwa tu bana, lipa pesa za kuvunja mkataba wa WCB ambaye Harmonize aliweza kutufungukia kwamba aliweza kuwapa zaidi ya milioni 500. Unaona ni kiasi gani ambacho Harmonize aliweza kukitoa kikubwa sana, na Harmonize kwa asilimia 90 inasemekana kwamba pesa hizo ameweza kuzilipa. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize design kama yuko huru, lakini kwa hiki ambacho amekiandika meneja huyu, watu wameanza kusema kwamba da, Harmonize anazidi kuandamwa na meneja huyu. Kwa sababu gani? Amesema kwamba ameniblock lakini funguo ninayo mie, yani kwamba inamaanisha kwamba kuna vile vitu ambavyo Harmonize hajavichukua pale WCB, ikiwemo akaunti za Boomplay, Harmonize hadi sasa hivi ameweza kupewa akaunti mbili tu ambazo ni Instagram pamoja na YouTube. Sasa kwa upande wa meneja huyu inaonekana kabisa kwamba hivyo vitu ambavyo vimebaki ikiwemo akaunti zile ambazo msanii huyo alikuwa anazimiliki za kusambazia nyimbo zake, inaonekana kabisa kwamba yeye ndo anaziongoza, na kwa upande wa Harmonize atapata shida sana kuzipata kwa sababu kama hivyo ameanza kupeana vijembe na nini kwa upande wa meneja huyo pamoja na Harmonize. Lakini inaonekana kabisa kwamba Harmonize na Diamond Platnumz hawana vita kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye ana vita na Harmonize ni huyu meneja ambaye anafahamika kwa jina la Salam SK. Na moja interview ambayo meneja Babu Tale aliweza kuifanya akasema kwamba moja meneja ambao wapo WCB ni ngumu sana kufanya nao kazi ni Salam SK, kwa sababu Salam yeye anawaza maslahi yake kabla ya kuwaza maslahi yako wewe ambaye unafanya kazi. Kwa sababu gani? Salam ukimletea issue yoyote anakuambia kwamba mimi napata nini, yani mwanzo kuelewana kabisa kwamba yeye anapata kiasi gani, hata kama issue imefeli utajua mwenyewe. Kwa hiyo ni moja ya meneja ambao wanajali wao wanapata nini, na sababu hiyo tumeunganisha na zile ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba kwa upande wa Harmonize na meneja huyu, yani kwamba meneja Salam SK alikuwa hapati chochote kipindi kile Harmonize yuko WCB. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya msingi kabisa ambayo imeweza kumuondoa pale WCB Harmonize, na hadi sasa hivi ameweza kufungua rebo yake hii mpya ya Konde Music ambayo sasa hivi inamiliki msanii mmoja tu. Lakini hapa juzi tumepata taarifa kwamba yaweza kuwa yule mshiriki wa Bongo Sasa 2019 anaweza akawa moja ya wasanii ambao wameweza kusainiwa kwenye rebo ya msanii huyo Harmonize Konde Boy. Sasa kwa hiki ambacho sasa hivi kimekuwa kikitrendi kupitia ujumbe huu ambao ameuandika Sallam SK, hakuna mtu ambaye anafahamu nini ambacho kimefanyika hadi sasa hivi. Tumeona Harmonize ameweza kumblock meneja huyo, na huku ikisemekana kwamba sababu ya kuondoka pale WCB, meneja huyo design kama 80% anahusika kuwa ni sababu ya Harmonize kuondoka pale WCB. Nini maoni yako? Utatuachia kwenye comment section utuambie kwa hiki ambacho kinaendelea. Lakini watu wamejiuliza maswali mengi sana, kama wameanza kuwa na vita ya kutupiana vijembe na hivi, nini ambacho kitakuwa kikiendelea siku za ambazo zinafuata, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Sallam SK ni mtu ambaye ana mikausho mikali sana. Kwa hiyo akiamua kukuchukia basi anakuchukia mazima na anaweza akakuchongea kabisa. Kama nakumbuka kipindi kile Alikiba aliweza kuzimiwa mic, story ambayo ilizua gumzo sana na hadi leo haijafahamika ni kweli ama sio kweli. Maana Alikiba alikuwa kule Kenya, design kama alikuwa anapiga show na Sallam SK alikuwepo mazingira yale, na design kama mziki ukazima, na ikasemekana kwamba meneja huyu alihusika kuzima mziki ili Alikiba asiweze kufanya show. Ila kwa upande wa Harmonize sasa hivi amekuwa na vita na meneja huyu. Nini ambacho kitatokea kwa Harmonize na meneja huyu hakuna mtu ambaye anafahamu. Lakini pia tuachie comment kwenye comment section utuambie kwa hiki ambacho kinaendelea. Lakini pia Harmonize siku tatu zilizopita pia ameweza kufutiwa nyimbo ya Uno kwenye mtandao wa YouTube na producer kutoka Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Max Enga, ambaye hadi sasa hivi inadaiwa kwamba nyimbo hiyo beat ya nyimbo ya Uno wameweza kuisample kwenye nyimbo ya Dundai ambayo ni ya King Kanga na ya King Kaka, ambayo producer wa nyimbo hiyo alikuwa ni Max Enga ambaye ameweza kuiondoa video ya Uno kwenye mtandao wa YouTube, na watu wamejiuliza maswali mengi sana, na watu wamezidi kuunganisha story hiyo na hii ambayo sasa hivi imetrend kuhusiana na meneja huyo na Harmonize. Wanasema kwamba inaweza kuwa alikuwa ni Max Enga ambaye ameweza kuiondoa nyimbo hiyo kwenye mtandao wa YouTube, na amedai kwamba wamesample beat yake ya Dundai ambayo aliweza kumtengenezea King Kaka. Kwa hiyo bado video hiyo iko private na YouTube ameweza kuiondoa kabisa, na hadi sasa hivi hakuna ambacho kinaendelea kwamba Harmonize anafuatilia, hakuna mtu ambaye anajua. Lakini pia hizo ndo story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.